Leo tuko hapa pamoja na mashirika zaidi ya 6 ambayo inawakilisha umoja wa wanawake vijana wanaofanya kazi za kupinga ukatili na kuwa empower watoto wa kike ili waweze kufikia malengo yao. Tumejiunga leo kwa sababu ya kuazimisha siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia katika jamii yetu. Kwa hiyo tumejumuika kwa pamoja ili kuwafikia vijana wengi walioko mashuleni na nje ya mashule, na tumepita zaidi ya shule 5 kwa tangu tarehe 25 na tutaendelea mpaka siku ya tarehe 10 mwezi wa 12 ambayo itakuwa ni siku ya hitimisho. Midahalo yetu hii ni kwa ajili ya kuhamasisha watoto wa kike na wa kiume waweze pia kuhusika katika masuala ya kupinga ukatili, kwa sababu tunaamini tukianzia huku chini kutoa elimu tutaweza kutengeneza vijana wanaharakati wazuri ambao wanaweza kupaza sauti na ambao watakuwa wakiwa wanajua kwamba jamii inahitaji kuwa salama na kuwa na usawa ili waweze kutimiza malengo yao.
Nimejifunza aina ya ukatili wa kimwili, ukatili wa kisaikolojia, ukatili wa kingono na ukatili wa kijinsia.
Kitu ambacho nimejifunza ni kwamba tusiwe wakimya, tufichue ukatili. Lakini pia tunapenda kualika watoto wote kama wanapofanyiwa ukatili wakaweze kusema na kufichua mambo yote ya ukatili kusudi wakaweze kuwa salama.
Kitu muhimu kingine nilichopata katika mdahalo huu ni jinsi ya kuzuia ukatili. Tunaweza kuzuia ukatili kwa njia mbalimbali. Kwa mfano, kutoa elimu. Tunatakiwa kutoa elimu ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, kwa sababu wanawake na watoto ndio wameonekana wahanga wakubwa wa ukatili katika jamii zetu.
Kwa elimu niliyopata, nitawasaidia wanafunzi wenzangu kuepukana na ukatili, nitawaelekeza namna ya kuepuka ukatili. Endapo wataona mtu mwingine anafanyiwa ukatili, wawe na ujasiri wa kwenda kumsaidia au kutoa taarifa sehemu husika.
Tunaweza kusema matukio yanapungua kwa sababu elimu imekuwa kubwa katika jamii, lakini bado jitihada zinahitajika zaidi kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia tunajua kubadilika tabia ni mchakato. Kwa hiyo hatuwezi kusema tumefanikiwa na tutulie. Ndio maana unaona kila mwaka wadau tunaamka, tunashirikiana na serikali kwa ajili ya kupaza sauti. Kwa mfano umeona tu juzi tumeona takwimu zimetolewa zinaonyesha kwamba vijana na watoto wenye umri kati ya miaka 25 kushuka chini, maambukizi ya virusi vya ukimwi zinaongezeka. Kwa hiyo tunaona kwamba sisi wadau tuna kazi kubwa ya kufanya. Kwa hiyo ndio maana unaona tunafika mashuleni kwa vijana wadogo ili wajue wako hatarini kiasi gani, ili tuweze kuwaondoa na ili janga la sasa la virusi vya ukimwi na ukatili. Tunawaambia jamii kwamba tunapambana pamoja, tunashinda pamoja na tunasonga mbele.
BMG, pamoja daima.